Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia Tanga salama, tuko na afya njema. Kikubwa kama ulivyosema, tumekuja katika ngao ya hisani. Leo timu yetu ya Simba Sports inacheza dhidi ya Singida Big Star. Nafikiri kwamba ni mechi itakuwa nzuri, pia ni mechi itakuwa ushindani sana, kwa sababu ukiangalia kwamba attention itakuwa kubwa sana, kwa sababu sisi Simba tunahitaji sana kukutana na watani wetu Dar es Salaam Young Africans. Tutakutana nao vipi? Maana yake moja ya kukutana na Dar es Salaam Young Africans ni kuhakikisha kwamba unamfunga Singida Big Star. Kwa hiyo tumekuja huku kusupport timu yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili kuona tunafika finali pia na kuchukua ngao ya jamii.
Watani zako wamesha ingia fainali. Leo unacheza na Singida. Kipi ambacho unakiangalia kwenye mchezo wa leo kuhakikisha unapata nafasi na wewe ya kumfuata mtani wako alipo?
Kwanza lazima nikiri kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana. Singida ni timu nzuri ambayo wamefanya registration vizuri kwa maana kwamba ya usajili, na ni mechi ambayo ya umuhimu pia. Singida wanaweza kuandika historia nzuri katika football, kwa sababu kwamba unapokwenda kucheza finali katika ngao ya jamii timu kama Singida Big Star, maana yake kwamba wanakwenda kutengeneza historia nao nyingine katika football ya Tanzania. Kwa maana najua kwamba Singida wale ambao tuliozoea sisi hawaji kama vile ambavyo tulivyozoea, watakuja kivingine, watakuja totally sana. Lakini sisi Simba ni klabu kubwa. Lengo, nia na mazumuni yetu kuona mwaka huu tunafanya vizuri, na dhamira ya Simba kuona kwamba kila taji ambalo kwa mbele yetu tunakwenda kulichukua. Moja ya taji ya ngao ya jamii tukihitaji kuichukua, maana yake lazima tumfunge Singida United, na tukimfunga Singida United maana yake finali tutakwenda kucheza na tani yetu wa jadi. Kwa hiyo lazima nikiri itakuwa mechi ngumu na haitakuwa mechi rahisi, lakini sisi Simba kama Simba tumejipanga ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mechi ya leo.
Unadhani Simba kwa mchezo wa kwanza ambao pale katika dimba la Mkapa dhidi ya Power Dynamo, unadhani leo inaweza ikaja kufanya kitu dhidi ya Singida ambao nao pia wamesajili wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri kweli kweli, lakini pia kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya AS Vita ametoka kumtandika AS Vita katika mchezo wa kirafiki. Unadhani itakuwa mechi rahisi hivyo ambavyo unaizungumzia Kisugu?
Kwanza lazima niwaambie wana Simba Sports, sisi wengine tumetoka Dar es Salaam, tumekuja katika jiji la Tanga, jiji la raha na karaha, jiji ambalo kila ukitembea katika kona unakuta vibati tu, karibu Tanga, lakini hakuna kwaheri Tanga. Lakini dhamira huku kubwa tulioifuata kuona kwamba tunakuja kupata matokeo mazuri dhidi ya Singida Big Star. Kwangu binafsi lazima nikiri kwamba tumefanya registration vizuri kama Simba, tuna usajili mzuri, tuna wachezaji quality. Moja ya ukubwa wa wachezaji wetu leo ni kuhakikisha kwanza unakwenda kumfunga Singida Big Star. Kwa hiyo niseme tu na niwaambie tu wana Simba wasiwe na wasiwasi, atake astake, Singida Big Star tunapiga. Na kwa nini tunataka kumfunga Singida? Moja, kwanza tunahitaji ngao ya hisani, lakini pili, aliyotangulia mbele sisi ni mbaya wetu. Aliyotangulia mbele ndio mtu ambaye tunamhitaji timu nyingine kuliko timu nyingine yote kwenye nchi hii. Kwa hiyo tunachosema yeye ametangulia, sisi tunafanyaje? Tunakuja. Japokuwa tunajua kuna mipango na ujanja unafanyika katika mechi ya leo, kuna baadhi nguvu inaongezwa ili tusiweze kukutana nao. Niwaambie tu wanajidanganya, niwaambie tu wasipoteze muda wao. Simba leo anakwenda fainali ya ngao ya hisani, tunampiga Singida Big Star, na tukishamaliza kumpiga Big Star nafikiri tarehe 12, kwa maana kwamba siku ya Jumapili itakuwa fainali, tunakuja tunamkanda Dar es Salaam Young Africans, tunaanza kuchukua mataji ya msimu mwaka huu. Lengo letu, nia yetu wana Simba mwaka huu kuhakikisha tunachukua mataji yote. Taji la kwanza tunahesabu ngao ya jamii ambalo na imani kwamba tutafanya vizuri, tutachukua. Tukimaliza ngao ya jamii tutakwenda NBC, tukimaliza NBC Azam Federation Cup, tukitoka hapo sasa ndio tunaruka na ndege tunakwenda klabu bingwa barani Afrika pamoja na Super League.
Jana tumezungumza na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wengi wa Yanga baada ya kuifunga Azam wanakuambia kwamba leo watakuwa upande wa Simba kuwashangilia kwa mara ya kwanza, ili mradi tu mshinde mkutane, wajue ya kwamba yupi amesajili na yupi ameokota okota.
Unajua maneno, mdomo nyumba maneno siku zote. Naamini kwamba kuna vitu viwili kwa mwanadamu. Kuna mdomo unasema, alafu kuna nafsi unautuma mdomo ukaseme. Lakini kuna muda mwingine kinachoituma nafsi si kana kwamba mdomo ndio kinakwenda kufanyaje? Kusema. Hakuna muda mwana Dar es Salaam Africans yoyote kutoka ndani ya nafsi yake anaweza kuhitaji Simba kutana nayo finali. Lakini kwa sababu tu wamefika hawana namna, ndio wamebadilisha maneno. Kwa sababu mechi ya mwisho hawa sisi tumewakanda steka kiwakibu. Sasa kama tuliwakanda steka kiwakibu na Saido Ntibazonkiza, angalia mashine tulizongeza sasa.
Angalia tunakwenda mtu na Fabius Ngoma. Angalia tunakwenda na mtu mmoja anaitwa Chamalon. Angalia tunakwenda na mtu mmoja anaitwa Onana. Brother, ni maneno tu. Kuna mtu anasema mimi nataka kufa. Wewe kama unataka kufa sikunywa sumu huko barabarani gari zikugonge. Kwa hiyo waache waseme, waache wazungumze, watake wasitake. Sisi leo tunampiga Singida Big Star. Ili finali tukutane nao, tumalize kabisa hii shughuli, turudi Dar es Salaam, tuanze ligi vizuri.
Kisugu, Yanga sio kizembe.
Kabisa.
Si umeona shughuli ambayo wamekutana nayo Azam?
Tumeiona Azam ni mtu ambaye kachagua kifo afe cha namna gani. Kuna vifo ambavyo anavipanga Mwenyezi Mungu ambavyo unakwenda kufa, na kuna kifo unachagua mwenyewe, unachukua kamba unajitungika. Azam zaidi shahidi jana amejinyonga mwenyewe. Azam wamekuja huku kutembea, hawakuja kwenye mashindano. Haiwezekani aingie akilini unakwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans kama kweli mtu unahitaji kwenda kuchukua ngao ya jamii. Goalkeeper unamwanzisha wa timu B. Wako serious. Azam wako serious. Na nimwambie tu Yusuf Bakhresa, kuna michezo anachezewa ndani ya timu yake. Kuna watu wako pale hawako kwa ajili ya Azam, wako watu ndani ya Azam kwa ajili ya Yanga. Na ndio maana kuna baadhi ya watu toka walivyokuwa viongozi kuitawala Azam, toka walivyopewa madaraka hawajawahi kufunga Yanga mechi ya 6, Yanga 5 wanashinda 1 suluhu.
Kisugu.
Ndio, huo ndio ukweli. Lazima tufike mahala tuambizane ukweli, kwa sababu kuna mashabiki wa Azam, sisi ndugu zetu wanaumia. Haiwezekani timu hii imekuwa sasa mwembe kama mwembe kwetu unaitwa Agatani, kwa sababu moja unakuwa huna thamani, pili unakuwa huna mwenyewe, yote anakuja kufanyaje? Anakuja kuokota. Sio umeelewa vizuri? Haiwezekani Azam kila siku Dar es Salaam Young Africans anakutana na Azam, da Yanga anajua kwamba mimi naenda kujipigia ninavyofanyaje? Ninavyotaka. It's not fair. Nimwambie tu Bakhresa, najua kwamba anatumia pesa. Najua na malengo mazuri ya kuweza kuboost kwenye football iendelee. Najua kwamba anasajili kwa sababu aione Azam inapata matokeo mazuri, lakini kuna watu ndani ya Azam ni wa Dar es Salaam Young Africans. Na ndio maana leo na ushahidi nasema Azam ana mechi 6 na Yanga hajamfunga Yanga, amepata suluhu moja.
Unataka kusema kwamba huenda hata kwenye fainali ya FA ambayo Azam walikutana na Yanga iliyomalizika msimu uliomalizika na hilo mchezo wa jana, unataka kusema kwamba huenda kuna njia sizo zimetumika au zinaendelea kutumika wanapokutana Azam na Yanga.
Nilichosema ndani ya Azam kuna watu ni Dar es Salaam Young Africans. Nilichosema Azam ana mechi 6 hajamfunga Dar es Salaam Young Africans, amepata suluhu moja. Kikubwa tu niwaambie Yusuf Bakhresa ajaribu kukaa chini na kutafakari, why Yanga? Kwa nini kila siku anafungwa na Yanga? Na ndio maana nikasema Azam kama ni mwembe wa Mwagatani, kwanza hauna thamani, pili hauna mwenyewe. Yoyote aniamua kuja kokota, anakuja kokota. Brother, ingia akilini. Unasamua unamweka nje. Aingia akilini yule mchezaji Manyama yule namba 3, si ndio? Si ndio mchezaji ambao wao walomtangaza ameumia kule nani? Pre-season. Jana ndio ameanza fullback wa kushoto, maana wachezaji wengine nani Azam hawana. Goalkeeping walomweka ni goalkeeper B wa Azam. Wale magolikipa wengine wanaumwa. Dhahiri shahiri unaona Azam mwenyewe katafuta namna kifo, kachukua kamba, kaenda kujitungika mwenyewe, amekufa. Sasa cha ajabu anasema sisi tunamsubiri Simba. Tunamsubiri Simba anakwenda finali, Simba anakuja kucheza finali bwana Dar es Salaam Young Africans.
Bwana, umeona kile ambacho kilitokea jana. Mchezaji Faisal Salum, tuzungumzie hapa. Imekuwa ni story ambayo imeimbwa sana jana baada ya mchezo jana kumalizika.